E bwana, Harmonize bado anaendeleza kufanya mambo yake kwa siri sana. Ni baada ya jana kufika katika uongozi wa Konde Music ambapo tulitarajia kumkuta mtu mzima Harmonize pamoja na vijana wake, ambako ni kawaida kila tunapofika kuweza kuwakuta hapo ili kuweza kupanga mambo yao ya kimziki zaidi. Lakini jana tulivyofika hatukufanikiwa kumkuta Harmonize wala Ibra wala wasanii ambao wamesainiwa katika Konde Music, na tulivyojaribu kufuatilia kiundani na hatukuweza kupata update ambazo zinawahusu sana watu, ni kwa nini jana hakuwepo katika sehemu ile, na si kawaida wao kuweza kukosekana pale. Na sisi kama Msafi Media tukaona sio vyema tuweze kuwafuatilia kuweza kujua kwamba ni kipi ambacho kimejiri mpaka hawa watu wakaweza kukosekana katika sehemu ile. Na tumeweza kuwa karibu sana na mtu mzima Harmonize tokea tetesi zilizovuma kuhusiana na swala zima la mtoto kwa figisu figisu ambazo tukasikia kwamba mtoto si wa kwake, mara DNA, lakini mwisho tukapata ukweli ambao ulisemekana kwamba Harmonize ni kweli ana mtoto yule ni wa kwake. Ni baada ya wazazi wa Harmonize kuweza kuleta figisu na kuweza kwenda kupima DNA ambayo iliwakilisha na ilitoa majibu ya kweli. Baada ya kuiona DNA inasema kwamba mtoto alikuwa ni wa Harmonize kwa halali kabisa, na Harmonize kuweza kumchukua mwanadada Nana Shamte na kuweza kuishi naye kabisa nyumbani. Sasa sisi tukaona sio kesi tuweze kufuatilia, tuweze kujua kwamba ni wapi Harmonize alikuwepo kwa muda ule, ili tuweze kumuhoji mawili matatu na kuweza kupata habari ambazo zimetufikia, kuweza kuzigundua kiundani zaidi kwamba zina ukweli kiasi gani kabla kukuletea wewe shabiki wa Msafi Media. Na tulifanikiwa kuweza kuelekea mpaka nyumbani kwa Harmonize ambako yeye Harmonize ndipo anapoishi, lakini tulivyofika, kabla ya kuweza kufika ndani, tulikutana na watu wengi sana ambako tulijaribu kuulizia na kuweza kujua kwamba ni kipi ambacho kimejiri hapo. Bwana, kitu ambacho kijui, Harmonize ameamua kuweza kufanya ukimya sana na ameamua kuweza kuvunja ukimya alionao ni baada ya kwamba kuamua kumchukua mwanadada Nana Shamte kuishi naye nyumbani. Na mwisho kitu ambacho Harmonize kikubwa sana ameweza kukifanya jana. Bwana, kitu ambacho kijui ni kwamba Harmonize ameamua kufunga ndoa kabisa na mwanadada Nana Shamte, na Nana Shamte amekubaliana na Harmonize. Nafikiri ni kwa muda mfupi ambao Harmonize ameamua kukaa na Nana Shamte nyumbani na Nana Shamte kuweza kumsoma Harmonize na Harmonize kuweza kumsoma Nana Shamte na wote kuweza kuridhiana wote kwa pamoja, na mpaka kufikia wakati Harmonize kuamua kutaka kumwoa kabisa mwanadada Nana Shamte. Na tulifuatilia ili swala kiundani zaidi na kuweza kujua kwamba ni kitu gani na ni sheria gani ambayo imefuatwa ili ambayo imempelekea Harmonize kuweza kumwoa mwanadada huyu, maana wengi tunafahamu kwamba mtu mzima Harmonize bado yuko katika mikono ya ndoa ambayo aliweza kufunga ndoa na mwanadada Sala kutoka nchini Italia, na ndoa tuliiona na wengi tulishuhudia, na wengi wao tulijua kwamba ile ndoa huenda ikawa ni figisu ama ni kiki, lakini baada ya kuipeleleza na kuifuatilia zaidi ilikuwa ni ndoa ya halali ambayo mama na baba pia walithibitisha swala lile la kwamba mwanadada Sala na Harmonize walifanikiwa kuweza kufunga ndoa. Lakini baada ya kujiri ili swala jingine kuweza kutaka kufunga ndoa na Nana Shamte, napo tulifuatilia kuweza kujua ni sheria gani zilifuatwa na ni kwa nini Harmonize ameamua kufunga ndoa wakati yuko bado mikononi mwa ndoa nyingine. Ni bwana kweli kabisa. Na baada ya kufuatilia watu wa karibu, inavyosemekana kiswala la dini ya Kiislamu ni kweli Harmonize mpaka sasa yuko katika ndoa mbili. Ina maana nikiwa namaanisha kwamba mtu mzima Harmonize kwa sasa anamiliki wake wawili. Na hii sheria hii ilifuatwa, na baada ya kwamba Harmonize kweli akitaka awe na mke mmoja anatakiwa atoe taraka kwa mmoja hapo, aidha atoe taraka kwa Sala ama atoe taraka kwa Nana Shamte. Na tunajua kwamba swala la Harmonize kumwacha Nana Shamte kwa sasa hivi ni la mtihani kidogo, kwa sababu Harmonize ndiyo kwanza ndoa yao ni mbichi, na pengine huenda ikawa ndoa yao haijafikisha hata masaa 24 kuanzia sasa, ambako ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji na kuelezea ni kwamba mtu mzima Harmonize ameamua kufunga ndoa, na hivi ninavyokuambia niko katika mamlaka ama sehemu ambako mtu mzima Harmonize ndipo anapopatikana ama ndipo anapoishi pamoja na kwa sasa namuona mtoto Zuo akiwa amevalishwa vizuri na amependeza akiwa na ndugu wa Harmonize. Lakini Harmonize na Nana Shamte baada ya kuuliza na kupeleleza nikaambiwa kwamba Harmonize yuko katika hali ya kujiweka sawa na Nana Shamte naye yuko katika hali ya kujiweka sawa. Ina maana kuanzia sasa hivi tunaweza tukashuhudia ndoa ikifungwa, ndoa ambayo Harmonize ameamua kuweza kufunga na mwanadada Nana Shamte. Na swala ambalo tunajiuliza na mashabiki wengi wanajiuliza ni kuhusiana na mwanadada Sala huko aliko, kwamba baada ya swala hili la ndoa kufanyika, Sala yeye atakachofanya ni kipi kuhusiana na swala hili. Lakini ikumbukwe kwamba mtu mzima Harmonize alitangaza, lakini hakusema kwamba ameachana na Sala, isipokuwa alitangaza kwamba wametengana yeye na Sala kidogo, lakini na ameamua kufunga ndoa nyingine ambayo ndoa imeweza kututatanisha kidogo. Tunawaza sasa mwanadada Sala akilipata swala hili, je, ni kipi ambacho yeye atawaza kuhusiana na mtu mzima Harmonize? Maana Harmonize amekuwa akimpiga matukio Sala. Tumemwona kwa kipindi kifupi tu ambacho Harmonize amevuma na swala la kuweza kuwa na mtoto nje, na kipindi hicho hicho Harmonize ameamua kuonyesha undani na uhodari wake baada ya kuweza kumchukua mwanadada na kuishi naye kabisa ndani. Lakini Sala naye hakuwa mbali, aliposti maneno marefu na waraka ambao ulikuwa na maneno mazito ndani yake yenye kuweza kutoa adhabu pia na laana kwa mtu mzima Harmonize. Lakini Harmonize hakulijali hilo na kuweza kufanya makubwa zaidi ni baada ya kwamba kuamua kumnunulia mwanadada gari ambayo ilikuwa ni gari kwa ajili ya matembezi yake hapa na pale. Lakini bado Harmonize akaamua kuweza kuonyesha kwamba yeye ni mwamba sana na leo kuweza kutuonyesha undani na kuweza kutuonyesha uhodari wake kuamua kuweza kufunga ndoa kabisa na mwanadada wetu huyu Nana Shamte. Bana Nana Shamte mpaka sasa hivi inavyosemekana kwamba ameshapata faida nyingi kutoka kwa Harmonize. Ni kwamba Harmonize amevutiwa sana na mwanadada mpaka kuweza kumdatisha Harmonize. Kitu ambacho ukijui kuanzia sasa ni kwamba mtu mzima Harmonize tayari ameshampatia Nana Shamte nyumba na ameshamjengea nyumba ambayo nyumba hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea ni kwamba pengine wazazi wake huenda ndio wakaenda kuishi hapo baada ya Nana Shamte kuweza kuendelea kufanya shughuli zake nyingine. Wazazi wa Nana Shamte huenda wakaenda kuishi hapo, ambako ni swala kidogo limetustaajabisha na kutushtua kwamba imekuwaje mtu mzima Harmonize ameamua kwenda kufanya unyama huu ambao ilikuwa ni wasiri sana pasipo na sisi kuweza kujua, lakini hatujaona mambo haya yakifanyiwa mwanadada Sala. Lakini tunavyojua kwamba Sala alikuwa ni mchango mkubwa sana kwa Harmonize, kumtoa Harmonize hapo alipo mpaka kumfikisha sasa hivi tunamjua Harmonize akiwa na lebo yake mwenyewe ya Konde Music, ambako ameshasaini baadhi ya wasanii. Kwa mbali naona wasanii ambao wamesainiwa na Konde Music, Ibra akiwa katika ndani ya suti na tutajaribu kumtafuta kama tutapata nafasi ya kuweza kumoja tueleze undani zaidi ya hili swala, lakini kama nafasi itapatikana basi tutaweza kuweza kumhoji. Lakini kwa mbali kidogo namuona meneja wa Harmonize, tunavyofahamu anaitwa Jembe, na tutajaribu naye kumfuata kama atatupa nafasi ya kuweza kumhoji, basi itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimetufikisha hapa ni kukufikishia update kama hizi ambazo mtu mzima Harmonize ameamua kufunga ndoa kabisa na mwanadada huyu, ameamua kuvunja ukimya kabisa na mwanadada huyu, ni baada ya kuamua kufunga naye ndoa ambayo ndoa inafanyika kwa siri sana. Pengine sisi tusingeweza kufuatilia habari hizi na tusingeweza kumfuata Harmonize kiundani zaidi, na pengine tusingeweza kuzijua, maana naona kwamba vitu vyake Harmonize huwa anafanya kwa siri sana. Na sisi tuliweza kufika katika apako studio ambako Harmonize ndipo anaporekodi sana ngoma zake pamoja na vijana wake, lakini hatukuweza kufanikiwa kumkuta Harmonize, na si kawaida, kila tukifika pale ni lazima tumkute. Habari hizi mijana zilinifikia usiku mida kama saa 3 za usiku kwamba Harmonize anataka kuoa, lakini tukaona hebu tuangalie tuweze kulifuatilia hili swala, je lina undani na undani mkubwa kwamba ni kweli mtu mzima Harmonize anataka kuweza kumuoa mwanadada huyu Nana Shamte, na ni kwa muda gani ambao wamevumiliana? Maana tunajua bwana, ndoa ina mitihani, ndoa si ya kukurupuka, ndoa si ya kuikurupukia, ndoa inatakiwa ujipange na utumia akili kidogo ya kuweza kufanya ili kuweza kuishi vizuri na ndoa hiyo. Lakini tunaona kama vile mwanadada na pamoja na mtu mzima Harmonize wamekurupuka, maana ni kwa muda mfupi tu, na kama tunavyojua wasanii wengi wana mitihani katika ndoa zao. Tuliona wasanii wengi ambao walifanikiwa kuoa lakini hakuweza kudumu katika ndoa zao hizo, lakini Harmonize ameamua kutoa slogan hiyo na kuweza kuishi kama baba na kama mume bora wa Nana Shamte. Mimi nitaendelea kukufikishia update hizi ambazo zitajiri kuanzia sasa katika sehemu hii. Nitakufuatilia ili niweze kujua kwamba ndoa hii itaenda kufanyika katika ukumbi gani, na kama ni ukumbi ama itakwenda kufungwa katika msikiti gani kama ni msikiti, ili sisi tuweze kuzifuatilia ndoa tuweze kuifuatilia ndoa hii na tukufikishie wewe shabiki wa Harmonize.
Ili kuweza kujua kwamba tunashare wote hichi ambacho kinafanyika, japo Harmonize ameamua kufanya kwa siri, lakini tuweze kushare wote kwa pamoja na kuweza kujua kwamba ni kitu gani Harmonize anataka kufanya. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza ili kuweza kupata update zetu mbalimbali. Lakini pia ewe shabiki wa Msafi Media, nikutakie Merry Christmas na Christmas njema kwako, ili uweze kufurahia na uwe mwenye afya njema, ili uweze kufurahia sikukuu nyingine ambazo zinajiri. Lakini pia nitoe shukrani pendwa kwa wale ambao wamenialika katika sikukuu hii ya Christmas na sikukuu nyingine, na niwaahidi kwamba nitajaribu kuhudhuria sikukuu ambazo nitafanikiwa kuweza kuhudhuria, lakini pia niseme kwamba nami nawaalika Christmas nyumbani kwangu. Asanteni.